Majina yangu ninaitwa Yusufu Joseph Nyundo. Ni mzaliwa wa hapo Makete, mzao wa hapo Makete wilayani. Tunapozungumzia kanisa na familia, mahusiano yao ni kwamba huyu kanisa na familia ni vitu ambavyo vinategemea, au kanisa linategemea familia ili iwe ndani ya kanisa, na kanisa familia inategemea kanisa ili liwe salama.
Jinsi gani kanisa linavyotenda kazi kuhakikisha familia au kanisa litende vipi kazi yake ili kuhakikisha familia za watu sasa hivi ziwe salama.
Unajua, tunapozungumzia kanisa ndiyo msaada wa familia kukaa mahali pake au kukaa mahali sahihi. Tunapozungumzia kanisa limebeba ufunguo wa familia. Nini nikimaanisha ni kwamba familia ina changamoto nyingi, ina matatizo mengi, inapita kwenye nyakati tofauti tofauti zenye shida, tabu, mambo mengi mengi, lakini msaada wa familia ili ikae mahali sahihi inategemea ufunguo wa kanisa. Maanake ushirikiano kati ya kanisa na familia ni mkubwa sana, na familia yote isiyokuwa na ushirika na kanisa imekufa hiyo.
Mtu anaweza kajiuliza kwamba familia naona zipo na wewe unasema imekufa.
Okay. Yes. Nikimaanisha kwamba sema kufa familia mtu, yani familia isipokuwa na ushirika na kanisa, kwa maana imekufa, sio kwa kufa huu mwili tulionao. Tunamaanisha ile familia haiwezi kuwa na misingi ambayo inaweza ikabarikiwa ikaibariki jamii, na ile familia haiwezi kuwa na misingi ambayo inaweza ile jamii ikataka au ikafurahi kwamba tuna jamii au tuna familia iko vizuri sana. Na nikimaanisha kufa maanake tabia mbaya. Yaani hiyo familia inaweza ikawa na tabia mbaya sana, lakini ikiwa ina connection na kanisa au na madhabahu ya Bwana, kuna usalama mkubwa sana hiyo familia ikatengenezwa kwenye discipline fulani kubwa, heshima na unyenyekevu, na ikajikuta ile familia inarudi katika hali ya kumheshimu Mungu na kutembea katika hofu ya Mungu.
Si familia zote ambazo zipo katika mlengo wa kanisa ni familia bora. Kwa nini?
Tafsiri yake ni kwamba tunachoangalia ni asilimia. Asilimia tunaangalia nini? Kwamba asilimia kubwa ni ipi? Kwa maana wale ambao hawana ushirika na Mungu au hawana ushirika na kanisa, matokeo yao ya familia zao ukoje? Na hao wanaotegemea Mungu, wanaotegemea kanisa, matokeo yao ni makubwa kiasi gani? Tukiangalia asilimia ni, unaweza ukashangaa ni 95, familia ziko vizuri zile zenye ushirika na Mungu. Kwa maana hapa bado tunasema asilimia chache zilizobaki ni ubinadamu na matengenezo yanaendelea. Mungu wetu hachoki na anaendelea kufanya kazi, mtu wa Mungu.
Tuzungumzie swala la ndoa baina ya hawa watu wawili. Sasa hivi limekuwa kama mwiba.
Ndio.
Inawezekana ambao unachangia familia nyingi kutokuwa na malezi, maadili mema. Hili kama kanisa mnalibebaje?
Unaona ndoa nyingi zina shida, changamoto. Mimi naitaga kwamba ndoa, msiba mkubwa duniani leo ni msiba wa ndoa. Tunapozungumzia msiba mkubwa wa duniani ni msiba wa ndoa, tafsiri yake ni kama hivyo, watu wengi hawana hofu ya Mungu. Ndoa nyingi zinapokuwa hazina hofu ya Mungu, lazima uharibifu lazima utokee kwenye nchi yoyote, mahali popote, watu wasipokuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu kule kanisani watu wanahubiriwa habari ya kuwa wana hofu juu ya Mungu, kuwa wanyenyekevu kwa Mungu na waishije kwenye ndoa zao, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Na kama mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, basi wanatakiwa wamfuate mwanzilishi yeye wa ndoa na ambaye ni Mungu, ili awaonyeshe njia ya kumaliza ndoa zao salama. Sasa ndoa nyingi hazina hofu ya Mungu, mtumishi, tunaongea na wewe hapo. Kwa maana ndoa nyingi hazina hofu ya Mungu. Yaani watu wanategemea dark spirit of the devil, wanategemea vitu tofauti, wengine wanategemea akili zao, wengine wanategemea mawazo yao, yaani na vitu kadha wa kadha wanategemea kwamba ndio msaada wa ndoa yao. Lakini msaada wa ndoa mkuu duniani ni Mungu tu pekee yake, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa, kitabu cha Mwanzo, ni Mungu.
Sasa ndoa nyingi zina mmomonyoko wa maadili, zimeharibiwa ni kutokana ziko out of God.
Tunazifanyaje sasa watumishi mnahubiri hilo? Maana tumekuwa serikali imekuwa ikisisitiza kwamba watumishi fanyeni kazi yenu kusaidia kuokoa ndoa, kusaidia kuokoa vitendo vya ukatili katika ndoa.
Siwezi kuzungumzia wachungaji wengine. Mimi binafsi nahubiri sana habari ya ndoa, na hapo karibuni pana mwezi kama miezi miwili mmoja nilikuwa na semina ya Morning Glory ya ndoa ambayo nilikuwa nachambua sana habari ya ndoa. Na tunapozungumzia ndoa na ni taasisi kubwa duniani. Yaani unapozungumzia katika taasisi unazofahamu wewe mtumishi Henrick mtangazaji, tunapozungumzia ndoa ni taasisi moja kubwa mno. Sasa ndio hiyo tunaita marais, tunaita wa mawaziri na kadha wa kadha, lakini ni mada kubwa uliyoianzisha leo hii mtumishi Henrick. Mimi nikupe pongezi, lakini hawa watu wanatakiwa wamkimbilie Bwana, warudi msalabani, warudi kwa Yesu, warudi kwa mwanzilishi wa ndoa. Ndoa zao zitakuwa salama, watoto wao watakuwa salama, familia zao zitakuwa salama, na hatutakuwa na mapito haya ya ndoa na misiba hii ya ndoa. Kila siku watu wanalia ndoa.
Umezungumzia kwamba ulikuwa ukiendelea kutoa mafunzo, inawezekana mtu mwingine angetamani kwamba hayo mafunzo ni yapi, labda hata ukitupitisha dondoo mawili matatu watu wakapata kuelimika. Karibu.
Nilichokuwa nafundisha pale kanisani ni short ni kwamba nilikuwa nimeshikilia mada inasema ndoa na Mungu, ndoa na Mungu. Na hivi na haya mafundisho ninayokuambia hapa nina sio mrefu sana kurusha akaunti yangu ya YouTube imeandikwa Pastor Nyundo, nitakuwa narusha hapo na watu wa subscribe na kulike na kucomment, na itakuwa ni njema sana. Na nitarusha, nitakuwa naandika ndoa na Mungu, ndoa kipande cha kwanza, cha pili. Lakini nielezee kwa ufupi kwamba tunapozungumzia habari ya ndoa, ndoa ni mwasisi mkuu ni Mungu, na ndoa ni muunganiko wa watu wawili, watu wazima ambao wamefuzu miaka ile ya kiserikali, nikimaanisha miaka 18. Na ukisoma kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema mamlaka iliyowekwa duniani imewekwa na Mungu. Kwa maana ile miaka iliyowekwa kiserikali ndio hao wanahitaji wawe wanandoa. Sasa ndoa nyingi leo unaweza ukashangaa wanaoana leo, kesho ndoa zimevunjika. Wanaoana leo, wiki iliyopita inayokuja ndoa zimeachana. Yaani ni shida, ni shida. Unaposikia kila kona wanalia USA, Marekani wanalia ndoa, Kenya, Uganda, Burundi, wapi sehemu mbalimbali wanalia ndoa. Sasa ndoa ni ujanja wao wa akili zao kwamba wanatakiwa waoane tu, ni ujanja ujanja na kuishi duniani ndio hivyo. Lakini kumbe ndoa ni mpango au ni taasisi ya kimbingu ambayo Mungu aliruhusu pale Eden, Adam na Hawa wawe mume na mke. Sasa hivyo inatakiwa wajue kwamba wanatakiwa kurudi kwa mwanzilishi wa ndoa ambaye ni Mungu, ili aweze kuwapa maarifa, awape vitu mbalimbali ambayo kama elimu na maarifa na nguvu, ili ya kuweza kumove. Yes, kutokana na hayo unayozungumzia kwamba unashangaa huyu baba anambaka mtoto, anamrudia mwanaye, anafanya mambo kadha wa kadha. Haya yote ni kutokana na kukosa hofu ya Mungu. Mtu huyu ndani yake imejaa giza. Ukimuona Paulo pale anazungumzia, anasema yale ninayochukia ndio ninayofanya, yale ninayopenda siyatendi, bali ni nini? Bali ni ile roho inayoishi ndani yangu, the dark spirit of the devil inaishi ndani yangu, ndio inayonipush kufanya yale mabaya. Kwa maana kuna mtu mwingine hata mwizi hapendi kuwa mwizi, lakini basi kuna roho inampush kwenda kufanya kile kitu. Sasa kuna muunganiko hapo katika ulimwengu wa roho, ni katika mambo ya mila na desturi huko ni upana wake mkubwa. Sasa yote haya yanatokana ni kutokana na watu wameacha kumtumaini Mungu, wanatumia akili zao. Biblia inasema na sio akili zao tu, wengine ndoa zao zinaishi kwa nguvu ya waganga wa kienyeji, kwa dark spirit za waganga wa kienyeji. Sasa Biblia inasema amelaaniwa yule mtu amtegemeaye wanadamu kuwa kinga yake. Sasa wanadamu wanandoa wengi wanatumia ndoa zao kwa waganga wa kienyeji, wanandumba, wana miti shamba ili ndio ndoa zao ziende. Wamesahau kwamba, je, swali la Pastor Nyundo, je, wanandoa au ndoa, mimi nataka niulize swali wanandoa wanaonisikiliza online. Je, ndoa imeanzishwa na mganga wa kienyeji au ndoa imeanzishwa na wajomba zao au na mama yao au na nani, wale wanaokimbilia kuleta matatizo, au ndoa imeanzishwa na Mungu? Na kama imeanzishwa na Mungu, basi wanatakiwa kurudi kwa Mungu, warudi kwa Mungu, warudi msalabani ili wapate msaada.
Kuna mtu mwingine ambaye umekuwa usisitiza Kwamba watu warudi kwa Mungu, na tumekwama wapi? Mbali na kufuata hayo maandiko, tumekwama wapi? Nyakati zilizopita ilionekana kama ndoa zilikuwa zikiheshimika zaidi.
Yes, ni kitu nilichozungumza ni kwamba kuna kitu kinaitwa mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili, tunapozungumza mmomonyoko wa maadili ni kwamba nyakati hizi kuna nyakati zile za miaka ile ndoa zilikuwa zinaheshimika. In short ni kwamba hata haya nimezungumzia sana kwenye mafundisho yangu ya ndoa. Zamani zile kumpata mke ilikuwa kwanza wazazi wanasema familia ile sio ya kuingia, kwa sababu wale wazazi walikuwa wanaongozwa tu kwa ile neema ya kimungu, kwa ile fikra za kimungu au ile nguvu ya kimungu, kwamba ile familia sio ya kuingia kwa sababu ile familia ina wizi, ile familia iko hivi, ile familia ni malaya. Walikuwa wanawaambia usiingie, kwa sababu zamani zile walikuwa hapana makanisa wala misikiti. Walikuwa wanatumia kwamba wazee wa busara wanawaambia ile familia ya kutoingia, ile familia ya kutoingia, lakini ile familia mwanangu ya kuingia na ile familia ya kuoa. Sasa walioa walijishangaa kwamba zamani wakawa wanapata wake wazuri na wanaume wazuri, wanaishi muda mrefu mpaka wanazeeka. Lakini leo ni ajabu kuona vijana wanazeeka pamoja, they are never. Ni ajabu. Nini tafsiri yake? Globalization, utandawazi. Utandawazi huu umeharibu sana saikolojia ya vijana wengi. Tunaharibu kizazi. Nini tafsiri yake? Ni shetani yupo kazini kwa asilimia 100%. Sasa watu kama wananielewa, wakimbilie msalabani, ndoa zao ziwe salama. Wahi mapema, msaada wako uko kwa Yesu.
Upendo kwa familia imara tunawezaje kutengeneza au kuufanya?
Na watu watambue kwamba toka zamani watu walipotegemea akili zao zilidunda ukuta au zikagonga ukuta. Walipotegemea fedha kwa ajili ya kuendesha ndoa zao ziligonga ukuta. Kila walichokitegemea kiligonga ukuta. Ndiye mwanzo na mwisho. Amejieleza kwamba mimi ni Alfa na Omega. Kwa maana basi unatakiwa huyu kurudi kwa huyu Alfa na Omega aitengeneze ndoa yako. Hatuna msaada mwingine wa waganga wa kienyeji wala unapeleka ndoa kwa mjomba, mjomba analia na ndoa. Unapeleka kwa shangazi, shangazi analia na ndoa. Unapeleka sijui kwa nani analia na ndoa. Sasa hapa dawa ni kupeleka kwa Mungu mwenyewe aliyeanzisha ndoa. Mungu aitengeneze ndoa, kwa sababu kama Mungu amekutengeneza wewe mwanadamu, ameshindaje kuinyosha ndoa? Ananyosha ndoa. Hata hiyo ndoa ya wewe wa hapo mtu wa Ikonda, sehemu Makete wilayani, sehemu mbalimbali, Mungu anaenda kuinyosha hiyo ndoa yako, na Mungu anaenda kuitengeneza hiyo ndoa, na utashangaa. I prophesy for you, there be exchange for life for you. Okay, nina wewe unanisikiliza katika redio yetu ambayo inarusha matangazo yetu kwenda mbali, na mimi ni mchungaji, napatikana Njombe mjini, naitwa Pastor Nyundo, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napatikana kwa namba 0756 56 8003. Narudia kwa ajili ya wewe ambaye hujanisikia. Napatikana kwa namba 0756 56 8003. Hii namba inapatikana na WhatsApp. Mimi ni Pastor Nyundo, mwimbaji wa nyimbo za Injili na mtumishi wa Mungu Henrik, mtumishi wa Mungu, God bless you. Kazi yako ni njema, Mungu akupeleke mahali, Mungu akupeleke mahali.